Kama Simba wanaongeza mtu lakini haina washambuliaji waliopo, ndio hao ambao tunasema anakwenda kulia anakuja kushoto. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wenyewe, washambuliaji wenyewe wanajitengenezea mazingira magumu ya kufunga kwa namna ambavyo wao wanacheza, lakini watengenezaji wa nafasi Simba wapo.
Unajua, inategemea ni nafasi gani tunazungumzia, kwa sababu nimekuwa nazungumza hapa, ukiangalia nafasi ambazo amezitengeneza Jean Chazawa nyingi ni kwenye dead balls.
Yes.
Tunazungumza foul, tunazungumza kona, ndio nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa, sio kwenye open play.
Sio kwenye open play.
Kwenye open play kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa Simba, na ndio maana imekuwa ukiangalia movement wanazozifanya Mukwala, Leonel Ateba, bado zimekuwa hazileti kile ambacho watu wengi tunataka kukiona.
Yeah, sure. Yeah.
Yaani kuna baadhi ya nafasi unaamini yes, hii imetengenezwa mchezaji akakose. Inatokea mara moja sana.
Sahihi.
Nafasi nyingi utamwona Leonel Ateba amechukua mali yake, ameenda.
Anaanza mwendo.
Yes, anaenda anapambana mwenyewe, anapasi. Kama unakumbuka mechi dhidi ya Azam, amechukua kijiji chake kule kapangusa watu kaweka kambani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naamini ukiondoa ile ability ya mchezaji mwenyewe, kuna wakati anahitaji huduma ya watu wengine ili kuwa bora zaidi kwenye hicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi naamini bado Simba wanahitaji namba 10 ambaye ana uwezo wa kucreate nafasi kutoka katikati ya kiwanja, awe ana uwezo wa kupiga pasi ambazo zinaweza kuleta madhara makubwa kwa wapinzani. Ila namna ambavyo wanacheza sasa hivi, mimi kwangu bado kuna vitu nahitaji kuviona.
Na creation ya nafasi ni pasi za mwisho, si ndio hivyo?
Of course,
Yaani sasa tunazungumzaje umetengeneza nafasi kama unapiga back pass?
Hakuna kitu kingine.
Lazima tupige pasi ya kwenda mbele. Ndio tunazungumza nafasi inaenda kutengenezwa kule, na pia inategemea na positioning ya hao strikers wako wako wapi. Tunategemea na hao wingers wako wako kwenye maeneo gani. Kwa hiyo ukipata watu ambao wanaweza kuwa na huo uharaka wa kufanya hayo maamuzi, inakutengenezea mazingira rafiki zaidi ya wewe kuwa unaangalau kufunga goli 2 mpaka goli 3 kwenye mchezo kirahisi zaidi. Unajua nafasi ambazo mimi nataka kuona ni nafasi rahisi zaidi, sio nafasi imewekwa hewani mtu yoyote anaweza kuini, goalkeeper, beki, wewe mwenyewe. Weka mazingira ambayo rahisi kwa kila mtu.
Nitawapa mfano.
Yes, ndio.
Kuna combination ya Chama na Moses Phiri ambayo mliona ili workout. Magoli mengi aliyofunga Moses Phiri alikuwa anatoka kwenye miguu ya Chama, kwa sababu Phiri all the time ni runner, anapenda kufanya movements kutokea wide upande wa kushoto akiwa anakati ni kuingia ndani kwenye box, and then nikishafanya movement najua niko onside, Chama nahitaji pass on point, Chama anaweka pass. Mara nyingi sana Chama alikuwa anapiga la pausa pass, yani pass ambayo ni mpoozo
Ndo la pausa.
of course la pausa pass. Pili akifanya movement yuko onside, anakutana na pasi anaweka delivery. Yani mimi nikiwa ni mshambuliaji nahitaji delivery ya uhakika. Hii leo Erling Braut Haaland akimkosa KDB anafunga, lakini idadi yake ya magoli inapungua. Lakini akiwa na KDB anajua nikifanya movement kwenye 6 yard box kuna delivery itakuja anytime, popote nilipo mimi itanikuta. KDB anaweka pass, Erling Braut Haaland anafunga magoli. Zipo movement nyingi sana zinafanywa na washambuliaji. Movement ya kwanza tunaweza tukaitoka defense kwa kuoutpace, tunaitoka kwa kasi. Hapo unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye ni center forward. Center forward ni kama ambavyo unamuona Dube, unamuona Fiston Kalala Mayele, unamuona Moses Phiri. Hawa wote ni center forward kwa sababu wanaweza kwenda kushoto, wanaweza kwenda kulia, muda ambao unaohitaji kwenye box tayari wapo. Hao wanaweza kwenda sehemu nyingine. Lakini kuna watu wengine ni poacher. Yaani muda mwingi sana unamkuta kwenye box. Ndio maana nimemtaja mtu kama Hafiz Konkoni ambaye alishindwa kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Gamondi kwa sababu Gamondi alikuwa anahitaji a number 9 ambaye atahusika zaidi kwenye mchezo, ataenda kushoto, ata drop in between, and then Konkoni kwenye 1v1 hakuwa mzuri, ni mtu ambaye alikuwa anahitaji delivery, anahitaji crosses kwa sababu ni futi 6 and then atascore magoli. Kwa hiyo akashindwa kuingia. Kwa hiyo nachozungumza ni kitu kimoja. Mimi naweza kuwa ni center forward, nitakuwa naitoka defense kwa kasi, lakini kuna poacher ambaye anatafuta gaps katikati ya center back na center back, katikati ya full back na full back. Lakini pia kuna center forward mwingine ambaye anafanya mikimbio ya kuchongwa. Umeona eh? Sasa hizo movement zote unahitaji kuwa na delivery kutoka nyuma, ukiwa na a number 10 ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za mauaji, mshambuliaji utashine, utafunga magoli ya kutosha, watu watakushangilia, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo nadhani hata wao Simba wanajua, hata Fadlu mwenyewe anajua kwamba wanahitaji a number 10. Akimpata Brilliant.
Mimi nataka kuuliza kitu kimoja.
Lakini pia
Hivi kazi ya kupasia mtu wa kufunga ni ya namba 10 peke yake?
No,
Si ndio yuko
sio ya namba 10
sio ya namba
si
peke yake.
10 peke yake.
ndio yuko nyuma ya mshambuliaji?
Lakini mara nyingi sana anafanya hiyo kazi.
No. Delivery ya mtu kufunga pale it's not must kutoka kwa namba 10.
Nitakiwa itoke kwa kila mtu ama kwa nani?
Watu wote wanaocheza eneo la mbele wanapaswa kumpasia huyo mtu, kwa sababu kazi yao ya kwanza kama
Kwani wanaocheza mbele ni wangapi? Ukisema kila mtu.
mbona wengi? Mbona wengi? Kwani wingers wanacheza wapi?
Pembeni.
Ni nyuma mbele? Kwa sababu pia mabeki wa pembeni wako na wanacheza pembeni kama mabeki. Wale wanaocheza mbele yao, right winger, left winger wanakuwa wanacheza wapi? Nyuma. Wanacheza mbele, kazi yao ya kwanza nini ya msingi?
Wale mara nyingi wanapiga cross.
Yeah, you can't you kupiga cross tu.
Wingers. Unajua tu pasi hizi, unajua pasi mnayozungumzia hapa, hiyo pasi ya la pausa hiyo mnayoisema ni iliyokufa.
Ambayo pasi ya nyuma inaweza kupigwa na mtu yeyote atakayekuwa kwenye hilo eneo. Pasi hiyo inaweza kutoka hata kwa center back. Pasi hiyo inaweza kutoka kwa namba 6. Wale two holding midfielders wanaweza kupiga hiyo pasi.
Hii iliyokufa hii.
Na wanapaswa pia kuwa na huo uwezo. Sawa, iwe ya juu, iwe ya chini.
Lakini ni pasi
Yes, wanapaswa kuwa na huo uwezo pia. Sawa?
smooth, pasi smooth, ila pausa hii.
Kabisa, kabisa wanapaswa kuwa na uwezo. Sawa? Huo mzigo usiachwe kwa namba 10.
Namba 10.
Hiyo ni kazi ambayo inaweza kufanywa na winga anayecheza eneo anayecheza wide. Yoyote atakayecheza wide, hayo ni majukumu yake pia. Pasi hiyo inaweza kupigwa kutokea pembeni na bado mtu akaipata akafunga. Sawa? Kwa hiyo yes, mimi kwanza naweka tu, nataka tu mjadala uwe wazi kwamba unajua the best mshambuliaji ni yule anayekupa varieties. Sio mtu atakaye kuwa na aina moja ya uchezaji. Siku moja tofauti tofauti.
Varieties ni vitu vingi, sio tofauti, ndio.
Siku moja nani huyu Roy Keane alimzungumza Haaland, na kwa sababu tu Ansi amemtaja, alisema asipofunga ni mzigo.
Ni mchezaji wa ligi daraja la pili.
Yes. Asema huyu bwana asipofunga ni mzigo kiwanjani.
Hana vitu vingi.
Kwa sababu sasa siku je msipofunga, tunahitaji na wewe pia uwe mchezaji wa timu wa kuweza kumsaidia mtu mwingine afunge, kwa sababu kufunga sio jukumu lako peke yako, ni jukumu la watu wote. Lakini wewe mchango wako nini? Wewe katika majukumu yako mengine ni kusaidia pia mtu mwingine kufunga. Kwa hiyo unajua mpira unachezwa namna hiyo, yani mpira kuna unabadilika badilika kutokana na situations zilizopo. Na tunahitaji mchezaji ambaye yap.
Tusikabidhi jukumu kwa mtu.
Unajua iko hivi.
Hilo ndio hoja lako la msingi. Yaani jukumu lisiwe la namba 10, ili watu wafunge na
Yani kwamba kwa nini hawa wapenda hawatengenezewi, anapaswa kutengenezwa namba 10. Anaweza kuja namba 10, the best number 10. Na bado jambo likawa si.
Issue iko hivi. Issue iko hivi.
Lakini mimi
Unavosema kwamba Ahoua atoke pembeni, sio kama anaenda kufanya nini, yani sio anaenda kukimbia tu. Na yeye tunahitaji ahusike zaidi. Lakini pia winga wa kulia naye tunahitaji ahusike zaidi. Lakini kwenye timu tunakuwa na viungo watatu mara nyingi, si ndio? Kama unacheza na 4-2-3-1 au 4-3-3, kama unacheza na 4-3-3 utakuwa na namba 6 mmoja na namba 8 wawili au 10 wawili, whatever utakavyotaka kuwaita. Lakini ukicheza na 4-2-3-1 una namba 6 wawili na namba 10 mmoja. Tuangalie sifa za hawa viungo watatu. Mmoja mara nyingi sana anakuwa ni defender. Mara nyingi sana anafanya kazi ya uzuiaji, atafanya interception, atafanya nini. Lakini mwingine tunasema ni controller ambaye anaicontrol zaidi game. You see? And then a number 10 tunasema wewe ni creator. Jukumu lako mama kubwa ni creativity. Tunahitaji ubunifu. Ndio maana ukitazama kote duniani utakuta wachezaji wa pembeni wamehusika, wana assist na nini, lakini mara nyingi utakuta namba 10 linapokuja swala la kucreate nafasi kubwa, assist na nini, ndo wanaongoza. Nenda katazame chart ya EPL sasa hivi au katazame ya msimu uliopita. Yaani utawakuta akina Bruno Fernandes wako pale, akina KDB wako pale, akina James Maddison wako pale, kwa sababu kazi yao mama ni creativity. Umeona eh?
Kwa hiyo tukisema kwamba Simba wanahitaji namba 10 ambaye atakuja kuongeza creativity na pasi za mauaji kwa washambuliaji, sio kama Ahoua hatakuwa na create kutokea pembeni wala Mpanzu, lakini jukumu mama liko hapa kwa creator. Na mara nyingi sana namba 10 ni forward thinker, akireceive mpira kwenye half space lazima atake kumlisha huyu namba 9 wake, lakini winga anaweza akakamata mpira akaanza kudribble akadribble akadribble.
Lakini huyu namba 10 naye anaweza kumlisha akawalisha hao mawinga pia.
Ni kweli, ndio maana nimekutajia kwamba sifa za hawa viungo watatu ambao unakuwa nao, kila mtu ana jukumu lake.
Si ndio hivyo?
Una defender, una controller, una creator. Nikakutajia list ya namba 10 duniani mara nyingi sana ndio huwa wanaongoza ku create big chances, sijui chances za kawaida, lakini pia assist na vitu vingine. Kwa hiyo kwangu mimi ninavyoiona Simba bado anahitaji kupata huyo namba 10.
Namba.
Labda
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.